Hatimaye ni leo mgogoro ambao ulidumu kwa muda mrefu kati ya wilaya ya Mkalama na wilaya ya Singida kuhusiana na shamba lenye zaidi ya ekari 400 ambalo limepitiwa katikati na mpaka, na mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba amefika katika eneo hili kuzungumza na wananchi na kuwapa maelekezo ya mkoa kuhusiana na eneo hili, na amewaagiza viongozi wa halmashauri zote mbili, yani halmashauri ya wilaya ya Mkalama pamoja na halmashauri ya Singida kuweza kupima eneo hili na kuwamilikisha wananchi katika wilaya zote hizi mbili.
Shamba lote ekari 456 lenye mgogoro litagawanywa kwa halmashauri zote mbili, yaani Singida DC na Mkalama DC, kwa kuzingatia au kulingana na mipaka iliyoainishwa kisheria kwenye GA. Kwa sababu shamba hili halina mmiliki, lakini mpaka umepita katikati, serikali imeamua itawagawia watu wote wawili, kwa maana ya Singida DC pamoja na Mkalama. Maelekezo maksusi kwa Singida DC na Mkalama: halmashauri ziyapime mashamba yaliyogawanywa na kuyasimamia uendeshaji wake ili wananchi wa vijiji husika wanufaike kwa kuendeleza kilimo, ufugaji na shughuli nyingine zote za uzalishaji mali. Maelekezo yangu, ekari 222.5 zilizo upande wa Mkalama, wanavijiji wa eneo hilo wamilikishwe ardhi hiyo, na ekari 234 upande wa DC, kwa maana kijiji cha Mpambaa, sio, na wao wananchi wapewe eneo hilo. Namba mbili, vijiji vilivyopo eneo la mashamba haya vipewe kipaumbele cha kuandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ili kuepuka mgogoro mingine ndani ya maeneo ya utawala wa vijiji. Kwa wenye viti wa vijiji hivi wapewe kipaumbele wanajiji wa Mpambaa na kijiji gani? Mdilika. Hawa ndio wapewe kipaumbele. Ni mategemeo yangu halmashauri, hamtaenda kutafuta wakodishaji kutoka mbali. Watu wa kwanza kupewa mashamba haya ni wanavijiji wanaokaa kwenye vijiji hivi. Wekeni alama za mipaka, yaani beacon, maeneo ya karibu mita 100 mpaka 200 kwenye maeneo ya mipaka, na wananchi wapewe elimu kwamba huu ni upande wa DC, huu ni upande wa Mkalama.
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya wananchi waliojitokeza kusikiliza maelekezo ya serikali kuhusu shamba hilo wamemshukuru mkuu wa mkoa kwa jitihada zake katika kumaliza mgogoro huo.
Naitwa Zuberi Musa wa Mdilika. Tulinyanyasika sana kwa uhusiana na hili shamba. Moja, kigezo cha kuja kuanzisha huu mgogoro ilikuwa ni kufainishwa faini ambazo haziko kisheria. Tulifainishwa hela nyingi sana, wengine 600,000, wengine milioni 1, wamefainishwa sana. Ndio maana tukaamua kwenda mbele kwa viongozi wetu wakubwa watusaidie angalau tupate nini haki yetu. Kama ni haki tupewe haki yetu.
Ninaitwa Magdalena Hamisi. Mgogoro na muyanja mkuu ni waramanwa. Soko nago nyanyasikie bana bituni bera ng'ombe yajo kwa roto mbuli rowo murinko yenda goteseka gudu ya malaki bila sababu na yanja sana Mungu ni agwaliyo songe mgogoro taja winge kange.
Salum Salumu Almasi, mimi nashukuru sana kwa mgogoro kuisha. Tunashukuru sana kwa ujio wa mkuu wa mkoa, tunashukuru tumeshapata chetu, tunashukuru sana. Maanake wananchi wetu walikuwa wananyanyaswa sana. Walikuwa wakipigwa, wanapelekwa Singida DC, lakini tumeshapata haki yetu, tunashukuru sana, tunamshukuru sana, tunamwombea dua mkuu wa mkoa wetu.
Jina langu ninaitwa Mzee Liofo ambayo Senge. Ninaona kwamba katika mgogoro huu ambao ulichukua kwa muda mrefu, kwa hiyo ulikuwa unatunyanyasa. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa ajili ya ujio wa mkuu wa mkoa akuja kutatua hili huu mgogoro. Kwa hiyo kwa sababu ya ile mwelekezo jinsi tulivyoelekezwa, mimi wa Mkalama nimekubali kabisa kupokea eneo hilo jinsi ilivyotendeka.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.